Ni jukumu la kila familia kuhakikisha inapata lishe bora kila wakati kwa ajili ya ustawi wa afya ya kila mwanafamilia, wakiwemo watoto wadogo ambao huathiriwa zaidi katika ukuaji wao kimwili na kiakili pale wanapokosa lishe bora. Boresha Lishe ni mradi unaohusika na uhamasishaji wa masuala mbalimbali ya lishe, afya, usafi wa mazingira, ufugaji pamoja na kilimo, ili kuhakikisha kunakuwa na uhakika, usalama, matumizi sahihi ya chakula kwa kipindi cha mwaka mzima, kwa lengo la kupunguza tatizo la udumavu katika ngazi ya familia. Mradi huu unafadhiliwa na Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Ulaya chini ya Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP. Watekelezaji wakuu wa mradi katika ngazi ya jamii ni shirika la RECODA, SEMA na TAHEA. Malengo mahususi: kuleta mabadiliko ya kitabia katika masuala mazima ya ulaji, uandaaji, matumizi sahihi ya chakula na usafi, kuongeza uzalishaji wa vyakula vyenye virutubisho ndani ya kaya, ufugaji wa wanyama wadogo wadogo ili kuboresha lishe katika ngazi ya familia.
Tusipowatetea watoto nani atetee? Tusipowatetea watoto nani atetee? Tusipowatetea wamama nani atetee?
Neno lishe ni neno mtambuko na watu wengi wamekuwa wakilichukulia kwa maana tofauti, na hii imesababisha jamii yetu kutopata mahitaji muhimu ya chakula kama inavyotegemewa. Imeonekana kwamba ili mtu aweze kuwa na afya njema, ni muhimu labda apate tu chakula cha asubuhi, mchana na jioni, lakini mambo haya sio sahihi, kwa sababu ni muhimu sana kuhakikisha kwamba familia inapata yale makundi matano ya chakula.
Boresha lishe
Kwa afya ya familia bora.
kwa afya ya familia bora.
Boresha lishe.
Tufungue kadi namba 8. Naomba picha kubwa ndio ione. Picha hii hapa, wote kila mtu picha kubwa imwangalie. Tunaona nini kwenye picha hii? We mama, umeona nini kwenye picha hii?
Ninaona makundi matano ya vyakula.
Ehe, mwingine mwenzetu kasema anaona makundi matano ya vyakula. Mwingine kaona nini?
Mimi nimeona tu mayai, samaki, nyama, ndizi, matunda, yote nimeyaona kwenye hii picha.
Vitu hivi ndio vinamaanisha kwamba ni makundi matano ya vyakula, au ukihitaji kuandaa chakula lazima uwe na mchanganyiko wa vitu hivi. Sio kwamba unachukua kundi moja ndio unakula. Jamani, pale kwenye ungo kuna unga, kuna viazi, kuna ndizi, mikate, mahindi. Sinafikiri ndio tumeviona. Hilo ndo kundi la kwanza. Ni muhimu kula chakula kinachotokana na makundi yote ya vyakula kama tulivyosoma, vyakula vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde, mboga mboga, matunda na mafuta, asali na sukari. Ndio maana tunahamasishwa kula mboga mboga, maharage na jamii zote za maharage, kwa sababu vitamini vingi na madini vinatoka kwenye vyakula hivi, na ndio maana tunahamasishwa kulima na kuvitumia, sio tunalima halafu hatuvitumii.
Wakati ule kabla ya bustani, wanakijiji walikuwa wanatumia mboga zilizokaushwa na zimekaushwa juani na sio za kitaalamu sana, zina vumbi nyingi, mchanga. Kwa hiyo tukaelimishwa kupitia bustani hizi, ndio tukafanya kilimo cha kiangazi. Na kilimo hichi cha bustani ndogo ndogo zina manufaa, na bustani hizi kwa ajili ya chakula cha nyumbani, pia zikiwa nyingi unaweza ukauza ukajipatia kipato, unaweza ukabadilisha mboga nyingine, unaweza ukauza mboga za majani hizi, unaweza ukanunua nyama, unaweza kununua samaki. Sasa mboga hizi tumetengeneza sababu ya Singida sisi ilikuwa kiangazi, ilikuwa shida, tunazifuata kwa umbali, na sasa hivi ziko nyumbani zimejaa. Kwa hiyo tunatokomeza udumavu wa mwili na udumavu wa mwili pamoja na udumavu wa akili.
Kwa mradi wetu unahimiza hilo.
Naitwa Maines Jackson Kaini, ni mhamasishaji upande wa kilimo na mifugo, ambapo nashughulikia mambo ya kilimo na mifugo. Hapa ni kijiji cha Mlebe ambapo kipo kata ya Msamalo, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma, ambapo kuna mradi wa Boresha Lishe. Na huu mradi kuna wahamasishaji wapo wawili, ambapo kuna mhamasishaji upande wa kilimo na mifugo, alafu na mwenzangu yupo mhamasishaji wa afya na lishe. Na mradi huu unahusisha watu wapo jumla 495, ambao kundi malezi wapo 45 na kaya jirani 450. Kwa hiyo jumla yake ndio hiyo 495. Na hapa sehemu hii tulipo ni sehemu ambayo ya bustani ya jamii, ambapo tunatumika kujifunza, ambao kila mmoja ametengeneza bustani yake hapa. Kila kilindo kimoja wapo watu watatu watatu. Na baada ya hapo tukishajifunza, kila mtu anaenda kutengeneza bustani nyumbani kwake. Boresha Lishe
Kwa afya ya familia bora.
kwa afya ya familia bora.
Boresha lishe.
Leo kwa upande wa kilimo tutajifunza kuhusu chaya. Nani anajua maana ya chaya?
Chaya ni jamii ya mboga mboga.
Mwingine?
Chaya ni aina mojawapo ya mboga mboga inayofanana na spinach na chainizi.
Jamani, tumemsikia huyu vizuri? Chaya ni aina mojawapo ya mboga sawa sawa na spinach na Chinese. Kwa ambao tunalima bustani, tuliona ilikuwa kule kwenye bustani. Au kwa lugha tu rahisi na ambao hamuelewi, yani chaya inafanana na mboga kama ya kisamvu mti wake. Lakini yenyewe inakuwa na majani mapana yanayofanana na spinach na Chinese. Viinilishe vinavyopatikana kwenye chaya kuna kalsiamu. Kalsiamu kazi yake kwa mifupa yenye nguvu. Kwa hiyo kama mtu, maana watu wengine wanakuwaga na matatizo ya mifupa yao kukosa nguvu mpaka inawapelekea matatizo mengine, basi huyo atakuwa amekosa madini hayo ya kalsiamu kwenye chaya. Kwa hiyo inabidi mnashauriwa tutumie chaya kwa wingi, utarudisha madini hayo ya kalsiamu. Ya pili ni protini. Protini kazi yake inajenga misuli na mifupa yote kwenye mwili, kama mlikuwa mmesahau. Kwa hiyo tukila chaya kwa wingi tutapata madini hayo, madini ya chuma. Kama umepungukiwa ukitumia chaya unapata. Ya nne ni vitamini A. Vitamini A inazuia upofu na kupunguza kiwango cha maambukizi ya magonjwa mbalimbali mwilini kama magonjwa ya kuhara na magonjwa mengineyo. Cha tano ni vitamini C, folic acid na vitamini B. Vyote hivi ni muhimu sana kwa afya ya watoto kuanzia miezi 6 hadi miaka 2. Kwa hiyo ukiwa na mtoto wako ana miezi hiyo 6 mpaka miaka 2, na yeye anaruhusiwa kutumia chaya.
Kutokana na jambo hili la kukosa makundi matano ya chakula, kumekuwa na udumavu mkubwa kwenye familia zetu, na jambo hili ndio lilisababisha kuanzishwa kwa mradi wa Boresha Lishe ambao umekuwa ukitekelezwa kwenye wilaya za Chamwino, Singida, lakini pia na Ikungi. Kiasi kikubwa au asilimia kubwa ya watoto wengi ambao wana chini ya umri wa miaka 2 mpaka 5 wamedumaa, na hii ni kwa sababu wamekosa chakula ambacho kingeweza kuwapa virutubishi vya kuweza kujenga afya zao. Makusudi makubwa ya mradi wa Boresha Lishe ilikuwa ni kupunguza kiasi cha udumavu kwa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Mradi huu umegawanyika kwenye sehemu mbili, na sehemu ya kwanza ni uzalishaji wa mazao lakini na mifugo ambayo itatoa vyakula vya muhimu ili kuboresha lishe, lakini pia sehemu ya pili ni masuala ya lishe ambayo yatasaidia kuwafundisha hawa watu kwenye mambo ya mabadiliko ya tabia kwenye kwa ulaji, lakini pia kwa usafi wa mwili na mazingira. Shirika la RECODA limepewa sehemu ya uzalishaji wa mazao au kushughulika na sehemu ya kilimo, na makusudi makubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kinazalishwa chakula ambacho kitasaidia kuondoa njaa katika ngazi ya familia, lakini pia kuhakikisha kwamba kile chakula ambacho kinazalishwa kinakuwa na virutubishi vile muhimu kwa ajili ya makuzi ya mtoto lakini na familia nzima kama inavyotakiwa.
Siku 1000 Patie nafasi mwanao umtunze, aweze pata mwanzo bora, inawezekana. Mpatie nafasi mwanao umtunze, aweze pata mwanzo bora, siku 1000 inawezekana. Mpatie nafasi siku 1000.
Na kabla ya huu mradi haujaja hapa, tulikuwa tunanunua mboga kutoka sehemu mbalimbali kama vile sokoni. Mwanzoni tulikuwa tunasafiri umbali kama kilomita 2. Unaweza ukatumia usafiri wa baskeli kufuatilia zile mboga na unaenda kujipatia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Tofauti na sasa ambako tumeshakuwa wataalamu, tunatengeneza bustani zetu majumbani, tunajipatia mboga. Na hata kama umeenda safari umerudi pale umechelewa nyumbani kwako, ukarudi ukaona hapa sina mboga zingine za ziada, unaingia pale bustani kwako, unachuma mboga, unaingia jikoni unapika, na watoto wanakuwa wanaboreka kwa afya bora.
Kwa jina naitwa Ramadhani Shabani Kundia, ni mkazi wa kijiji cha Ilongero, ni mhamasishaji mradi wa kilimo unaotekelezwa na shirika la RECODA. Nia na madhumuni ya shirika hili ni kupunguza udumavu kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 2. Mimi hapa kama mnavyoniona hapa niko kwenye utekelezaji. Baada ya kupewa elimu na shirika la RECODA, nimekuja kwenye utekelezaji. Nina wanakikundi wapatao 45. Wale baada ya kupata hiyo elimu kwenye shirika la RECODA nimewafundisha na wao wakaingia kwenye utekelezaji. Kama ifuatavyo: wametengeneza bustani au wanakikundi 45 wanazo bustani zao kwa majumbani. Alafu na hii hapa ni bustani ya jamii. Tuko na watu watano hapa ambao tunashirikiana nao katika bustani hii. Huwa tunatumia kama lishe, alafu zingine ziada huwa tunauza. Vile vile hii bustani tumeifanya kama shamba darasa. Mara nyingi wanakikundi pamoja na majirani na jamii kwa ujumla huwa wanakuja kupata elimu hapa. Baada ya kupata elimu, wamekwenda majumbani kwao kwa utekelezaji zaidi, na wao wana bustani huko majumbani. Hii hapa mahala nilipokaa ni bustani inaitwa Bustani Kihenge. Bustani Kihenge hiki mimi nimejenga kwa kutumia tofali. Kuna zingine zinajengwa kwa kutumia miti. Na bustani yenyewe hii ya Bustani Kihenge nimeitengeneza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, baada ya kujenga hizi tofali, nikaanza kujaza udongo. Kaweka kama futi 1 udongo, nikaleta majani nikaweka futi 1, nikaweka udongo tena futi 1 na majani tena futi 1. Baadaye mwishoni kabisa nikaweka mbolea nikachanganyia na udongo. Nia na madhumuni kuchanganya udongo na majani ni kwa ajili ya kutunza unyevunyevu. Kama unavyoziona hizi mboga zimeshamiri barabara hizi. Umwagiliaji wake hautumii maji mengi sana. Hapa kihenge kimoja unatumia ndoo 2 za lita 20 20, tayari mboga zinakuwa zimesha loana. Kwa wiki naweza nikamwagia mara moja au naweza nikamwagia baada ya siku 5 namwagia. Kwa hiyo unyevunyevu huwa ni wa kutosha kabisa.
Mradi wa Boresha Lishe ulianza mwaka 2018 na ni mradi ambao ulitegemewa kuwa wa miaka 5 na unafadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya kupitia Shirika la Chakula Duniani na ina watekelezaji tofauti, RECODA ikiwa ni mojawapo, lakini na mashirika mengine mawili ambayo ni SEMA na TAHEA. Kwenye suala la uzalishaji wa mazao, RECODA imefanya kazi ya kuhakikisha kwamba familia zote ambazo ziko kwenye mradi au ni mradi wanapata nafasi kwanza ya kujifunza kwamba ni mazao yapi ambayo yatakapozalishwa yana uwezo wa kutoa vile virutubishi vyote muhimu kwa ajili ya kumpa afya mtoto lakini na familia nzima kwa ujumla.
Elimu hii nimepata kutoka kwa uwezeshaji Wa RECODA ambao wametufundisha elimu hii. Na tulipowapata elimu hii tunafundisha wanakikundi malezi 45 ambao wanazalisha watu 10 kwa kila mmoja. Alafu elimu hii inaenea kupitia kwa hawa kikundi malezi ili na wao sasa waige mfano huu wa bustani ya nyumbani. Kila mtu anayo nyumbani. Ni asilimia ya kama 93, yani asilimia chache sana ambayo watu hawajajua elimu hii. Na bustani, kila mtu anaye bustani. Ile habari ya kuhangaika mboga za kiangazi isipatikane, watu kutembea na kuhangaika mboga hizo. Kwa hiyo tumefundisha wanakikundi malezi na wamefundisha kaya jirani. Kaya jirani mwanakikundi malezi ana watu 10 na watu wao wana bustani manyumbani kwao. Kwa hiyo bustani mpaka muda huu sasa kijijini kwangu kuna bustani 274 ambazo ziko kijijini kwangu.
Naitwa Juliana Madeha, ni kikundi malezi wa kikundi cha Umoja katika kijiji cha Mahama, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Ninazungumzia kuhusu hii Boresha Lishe. Maana kwa kweli tumefaidika sana na Boresha Lishe, kwa sababu kipindi cha nyuma wakati Boresha Lishe haijaja tulikuwa tunahangaika mboga mboga, tulikuwa tunakausha, lakini sasa hivi tunalima. Na kipindi cha nyuma tulikuwa tunalima, tulikuwa hatufanikiwi, maana maji tulikuwa tunayatoa mbali, tulikuwa tunabeba kwa vichwa. Lakini sasa hivi wametuchimbia kisima, tuna kisima na sasa hivi tunaweza tu kubeba ndoo na tunamwagilia karibu. Na tunafaidika sana na hizi mboga mboga, tunauza, tunapata hela, tunauza, tunapata hela za vikoba, tunacheza vikoba, maana kipindi cha nyuma tulikuwa hatujui hata kucheza vikoba. Lakini wametuelimisha, sasa hivi tunacheza vikoba na hii hela tunaipata humu katika mboga mboga hizi. Na sasa hivi tumeuza mboga mboga zetu. Mwaka jana tuliuza lakini hatukuuza vizuri, maana maji yalikuwa mbali na mboga zilikuwa zinakauka kwa haraka. Lakini sasa hivi tuna kisima, mboga zetu sasa hivi tumeuza tuna 180,000 na tunaendelea kuuza vile vile. Maana tunauza tu kila siku na kumwagilia tunamwagilia kwa wepesi zaidi. Tunaushukuru sana mradi wa Boresha Lishe, maana umetuletea urahisi wa kupata mboga mboga kwa wingi kwa watoto wetu, kwa familia zetu. Hata na kisima alichotuchimbia sasa hivi tunapata maji kwa wingi. Hatupati shida sana. Kwa sasa hivi tuna uwezo wa kupata mboga mboga hizi za kijani kwa mwaka mzima. Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunakula pale mvua inaponyesha tu. Mvua ikikatika ni basi tunaanza kula zile mboga mboga tulizokausha. Hizi za kijani tulikuwa hatupati. Kama unataka kupata hii mboga paka uifuate sokoni. Kama huna hela ndo unakula mboga mboga zile ulizokausha. Kwa hiki kisima sasa hivi yani tunamwagilia hili eneo lote na maji hayaishi. Na maji yanakuwa tu yako pale pale. Tunamwagilia eneo lote kuanzia bamia, tunakuja hapa mboga mboga na hizi tulizopanda, tunamwagilia tu eneo lote na maji bado yamo mengi. Sasa hatujui yataisha sijui mwezi wa ngapi.
Baada ya mradi kuanza, kumekuwa na mabadiliko makubwa ya tabia za ulaji, kwa sababu kuna wakati ambapo watu walikuwa wanazalisha vyakula ambavyo vingeweza kuwapa afya njema, lakini walikuwa hawawezi kupanga kwamba ni vyakula vipi ambavyo vinaweza kutumika ili kutengeneza ile mafungu matano ambayo yanaweza kumpa mtu afya. Lakini pia walengwa wa mradi wamekuwa wakishughulika na uzalishaji wa wanyama wadogo wadogo kama ni pamoja na kuku, lakini wanyama hawa mara nyingi walikuwa hawatumiki kwa chakula kwa ajili ya kuboresha lishe, lakini wengi wamekuwa wakitumika kwa biashara. Kwa hiyo mradi umefanya kazi kubwa. Baada ya kuanza kwa mradi, angalau kumekuwa na mabadiliko makubwa ya tabia, na sasa hivi sehemu kubwa sana ya walengwa wa mradi wamebadilisha tabia zao na kutumia mazao ambayo wanayalima na kuweza kuyapanga kwenye ile mafungu matano na kuhakikisha kwamba milo ambayo inaliwa katika jamii inahusisha au inahusisha ile mafungu matano ya chakula. Lakini mradi pia ulifanya kazi ya kuleta wanyama wadogo wadogo ikiwa ni kama pamoja na kuku walioboreshwa, na wakulima hawa au wanufaika wa mradi waliupokea mradi huu na umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa Kwa sababu imeongeza idadi kubwa sana ya kuku ambao wameboreshwa pale kwa walengo wa mradi. Lakini pia tu haikuishia hapo, kumekuwa na mabadiliko makubwa ya tabia kwamba hao kuku ambao wamezalishwa, walengwa wa mradi wameweza kuwatumia kama sehemu ya chakula, lakini pia mazao kama mayai yameweza kutumika kama sehemu ya chakula, na hii imeweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye kuboresha afya za walengwa wa mradi katika familia kwa ujumla. Lakini jambo lingine pia, baada ya mradi kuanza, kiasi cha mazao ambayo yalikuwa yanazalishwa katika kaya yalikuwa ni madogo mno. Lakini baada ya kupata mafunzo kutokana na mradi, kiasi cha mazao yanayovunwa yameongezeka sana, kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanavuna magunia 3 mpaka 4 kwa eka, lakini sasa hivi angalau wanaweza kufikia magunia 15 mpaka 20 kwa eka. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ule uhakika wa chakula katika ngazi ya kaya sasa hivi upo. Kwa hiyo tunaposema kwamba tuna uhakika wa chakula, ni kwamba ni kweli kwamba sasa hivi kaya zina uhakika wa chakula kwa mwaka mzima.
Aha! Siku 1000. Siku 1000.
Jina naitwa John Silvani, ni mkazi wa kijiji cha Yaruka. Ni mhamasishaji wa mradi wa Boresha Lishe, nikiwa naelimisha mambo ya kilimo na ufugaji. Nikianza katika ufugaji, huwa tunafuga kuku walioboreshwa. Na hawa kuku walioboreshwa kwa mara ya kwanza waliletwa mwaka jana wakiwa na umri wa siku moja. Tuliwakuza wote kwa ujumla kwenye hili banda hapa. Walipofikisha wiki moja, kwa sababu tunazingatia ule ufugaji bora, walipofikisha wiki moja tulianza kuwapa chanjo ya kideri. Na hiyo chanjo ya kideri wanapofikisha siku 14 tunawapa chanjo nyingine ya pili ambayo ya gumboro. Na wiki ya tatu huwa tunawapa tena chanjo ile ya kwanza ya kideri, tunairudia mara mbili. Na wiki ya nne huwa tunachanja chanjo ya gumboro ambayo tunairudia mara ya pili. Kwa hiyo tunakuwa tumechanja jumla chanjo 4. Na wiki ya tano huwa tunachanja chanjo ya ndui. Na hiyo chanjo ya mwisho tunapoichanja ni siku hiyo ambapo zinapita siku mbili, tunaanza kuwagawia wale walengwa wa mradi ambao waliolengwa hasa ni wanakikundi malezi, na wanagawiwa ili waje wawafikie walengwa wengine wengi ambao ni kaya jirani.
Kweli kuku hawa watu wengi sana wanapata elimu kwamba hawa kuku ni wagumu sana kuwatunza. Lakini kwa mimi nimeshajaribu na nimeshaweza, na sio mara yangu ya kwanza kuwafuga hawa kuku. Nimeshawafuga zaidi ya ndani ya miaka 2. Hawa kuku watu wengi wanasema kwamba wanatumia madawa muda wote. Lakini kwa mimi ambayo nimejionea mwenyewe, wanatumia dawa kipindi kile wanapokuwa wachanga tu, wakishamaliza zile chanjo zao 5, muda mwingine wanakuwa hawatumii kuku, labda kama atakuwa anaonekana mwingine ana ugonjwa ndio unatakiwa utumie dawa, lakini muda mwingine unaweza ukawa unatumia unawapa maji tu ya kawaida ambayo hayana dawa. Maana hili nimeshaliona na nimeshaweza. Faida ya hawa kuku, wanataga mayai muda wote. Maana kuna kuku ambao nilikuwa nao walikuwa wa mwaka jana wametaga mayai ndani ya mwaka mzima. Sasa hivi tunaona wameshaanza kupunguza kutaga mayai, walikuwa 8. Yaani nilikuwa naokota mayai 8 kila siku. Sasa hivi ndio hao wengine walivyokuwa ndio nao wameshaanza kutaga. Lakini mayai ni muda wote unayapata. Hawa kuku wa chotara hawa ambao ninawafuga, nilikuwa nafuga kuku wa kienyeji mimi mwenyewe. Lakini sasa hivi sitamani hata kuwafuga kuku wa kienyeji, kwa sababu kuku wa kienyeji hata ukimuita mteja unakuta kuku amemaliza mwaka, lakini mteja anakupa shilingi 5,000 6,000. Lakini hawa kienyeji hawa walipo hapo wana miezi 6. Ambao mteja akija namuuzia 15,000 na wala halalamiki, ananunua bila shida. Hawa kwenye kuku walioboreshwa wana faida kwa sababu wanakuwa haraka ndani ya muda mfupi. Unaweza ukawafuga kwa mwaka hata mara 3 kuliko kuku wa kienyeji unamfuga mwaka halafu anakuwa anauzwa shilingi 5,000 6,000.
Mradi ulivyoanza ulikuwa na makusudi ya kufikia walengwa 450 kwa kila kijiji, na kitu ambacho kimefanyika, Ilikuwa ni kutumia wakulima vichocheo ili kuhakikisha wanawafikia watu wengine. Kwa hiyo wakulima vichocheo wamefundishwa na mradi, na kwa kila kijiji kuna wahamasishaji wawili, mmoja ni wa lishe na mmoja ni wa kilimo, na hawa wahamasishaji wamekuwa wakiwafundisha wakulima vichocheo ambao wako 45 kwenye masuala yote ya mradi, na hawa wakulima 45 vichocheo wamewafundisha, kila mmoja amewafundisha watu 10, na hivyo kuwafikia watu 450 kwa kila kijiji. Kwa hiyo kwa maana hiyo makusudi ambayo ilikuwa ni kufikia watu 50,000, na mpaka sasa hivi angalau tumeweza kufikia 94% ya wale walengwa wote wa mradi ambao walikuwa wamekusudiwa. Hawa watu wamepata elimu, lakini pia si elimu tu, vitu mbalimbali kama nilivyosema hivyo, mbegu za mahindi, mbegu za maharage lishe, lakini mbegu za mboga mboga, lakini pia wamepokea sungura na kuku walioboreshwa.
Kwa sasa hivi tumepokea vifaranga wengine wapya, na hao vifaranga waliletwa wakiwa wana siku moja, na sasa hivi mpaka leo wamefikisha siku ya 7. Na hii siku ya 7 leo, kesho ambayo ni siku ambayo tunaenda kuchukua chanjo ya kwanza ambayo ni chanjo ya kideri. Mara ya kwanza tulikuwa tuna wana kikundi 30 na sasa hivi tumeongeza wana kikundi 15. Wale wana kikundi wa kwanza walipata jumla, kwanza tulikuza jumla ya vifaranga 300 na waligawana kila mmoja vifaranga 9 9 kwa kila mmoja, wale wana kikundi wa kwanza. Na hawa wana kikundi wa pili tunategemea hawa kuku walioletwa 150 wote wakue vizuri, ili kwamba ina maana wanapokuwa vizuri, ina maana tutakuja kuwagawanya vizuri bila hata mmoja kupotea. Kwa ujumla tunapata elimu nzuri kutoka kwa hawa wawezeshaji wetu wa RECODA ambao huwa wanatupa elimu ya kilimo na ufugaji. Na hasa katika ufugaji huwa wanajikita zaidi katika wanyama wadogo wadogo. Na hawa wanyama wadogo wadogo huwa tunawatumia katika mahitaji ya nyumbani ya chakula kwa ajili ya kuboresha lishe, kwa sababu tumelengwa kwa ajili ya kuboresha lishe ili kuondoa udumavu wa aina ya utapiamlo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 2.
Mimi kwa jina naitwa Melina Matayo, kijiji cha Mlebe, wilaya ya Chamwino, Dodoma. Tumeshukuru mradi wa Boresha Lishe, wametuletea mbegu za mahindi lishe ya kutumia mashimo ya futi 2 na mbolea dumu 2 na kupanda katika shimo mbegu 9. Tunashukuru mradi umetuwezesha, tumepata mahindi kwa mvua zetu za Dodoma za ukame, tumekula na mengine tumebakiza ya mbegu. Wametufundisha kwamba haya mahindi yana vitamini A.
Boresha lishe
Kwa afya ya familia bora.
kwa afya ya familia bora.
Boresha lishe.
Kikao chetu kimefunguliwa. Tunaanza na salamu. VICOBA mkombozi wetu, huondoa umasikini na kuboresha maisha ya familia.
Ndiyo mkombozi
Ndiyo mkombozi wetu, huondoa umasikini na kuboresha maisha ya familia. VICOBA tuvidumishe na kuviendeleza, tuvidumishe na kuviendeleza. Tuzingatie mafunzo, kuweka hisa na kufanya kazi kwa juhudi na maarifa. Kwa majina naitwa Semeni Samson Simatia, mkazi wa kijiji cha Mlebe. Mimi ni mwananchi hapa Mlebe. Kupitia vikundi vya kuweka na kukopa, mimi kama binafsi nimenufaika tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa naweka hela kwenye vibubu vile vya zamani, lakini baada ya kuingia kwenye hisa hizi za kuweka na kukopa, nimeona kuna badiliko kubwa. Maana hela niliyokuwa naweka kwenye kibubu ilikuwa haizai. Nikiweka 5,000 kwa mwaka, nikija kufungua inakuwa ndo hiyo hiyo. Au wakati mwingine natamani naifungua hata kabla ya lengo. Lakini nilivyoingia kwenye kuweka na kukopa kwenye hisa, sasa hivi nina manufaika kwa sababu naweza nikawa na shida ya kwenda kumpelekea mtoto ada shule. Naweza kukopa 200,000, 100,000 napeleka shule mtoto, maandalizi ya mtoto. Lakini kipindi nilichokuwa bado siko kwenye vikundi, ilikuwa mtoto akitaka kwenda shule nashindwa kwa sababu nasubiria mpaka mazao ya kipindi cha msimu niuze mazao hata kama bei ya chini nipeleke mtoto shule. Lakini sasa hivi hata kama mazao yako bei ya chini siuzi, nasubiria mpaka bei ipande. Najivunia kwenda kukopa Kwenye hisa. Na ile riba ninayolipa pia na mimi inanikuta baadaye tukianza kuvunja na mimi napata lile gawio.
Mimi kwa majina naitwa Rehema Musa Matayo, ni mkazi wa kijiji cha Mlebe. Kweli mimi elimu yangu ilikuwa ni ndogo sana kipindi cha nyuma kuhusu kuweka hisa hii. Nilikuwa siweki kabisa, nilikuwa nikipata hela yangu mimi labda nimetoka kwenye vibarua huko au nimeuza chai na kimgahawa changu, nikienda naiweka hapo, ninapolala asubuhi nikiamka naitumia inaisha. Baada ya kuanza haya makundi ya kujiunga na kundi cha hisa, kweli nimenufaika na nimepata elimu sana. Nilikuwa nanunua dukani kwa mfano kama unga, nilikuwa nachukua kilo labda moja nasukuma chapati, zikiisha basi tena mpaka kesho. Lakini sasa hivi nilivyovunja kikundi changu nimenufaika sana. Nimenunua sola, nilikuwa sina, nilikuwa natumia kibatari, nikanunua sola yangu. Sasa hivi nachukua kilita 10 cha mafuta, nachukua mfuko wangu wa ngano, nikisukuma ninapata hela, naipeleka tena kwenye hisa. Nimenufaika sana na hisa. Na nahamasisha wanawake wenzangu wajaribu kujiunga, wahamasike na hisa.
Kwa upande wa lishe nimenufaika sana kwenye kuuza mboga mboga. Nimeuza mboga hata kama mtoto ana shida na daftari la shilingi 500, kipindi cha nyuma ilikuwa ni shida. Lakini sasa hivi mteja akija ukiuza mboga ya 500, mtoto amechapa daftari, peni, anaenda shule kama kawaida. Kwa hiyo tumenufaika sana hasa kwenye mboga. Tulikuwa tunakula mboga ambazo hatujui zimepigwa dawa lini, unapitishwa tu unanunua, unapika. Na zile sasa hivi zina madhara, lakini sasa hivi tunatumia mboga zetu wenyewe, na ilikuwa ngumu hasa hapa kwa kijiji chetu kula mboga ya kijani kwa kipindi hiki cha miezi 6, 7, 8. Ilikuwa ni historia sana. Lakini sasa hivi tunakula mboga muda wote. Hatununui, tunakula tu ya kwetu. Tumepata mayai wa kuku, tunakula mayai, nyama tunapata kama kawaida kupitia kwenye haya mashirika, maana waliopo nje wenzetu mpaka sasa hivi wanatamani. Wakija kwetu wanakuta kuku wapo, mayai yapo. Kwa kweli tumenufaika sana.
Pamoja na mafunzo mbalimbali yaliyotolewa, mradi umekuwa na mafanikio makubwa katika maeneo yote ya utekelezaji. Wanufaika wamepokea mbegu mbalimbali za mbogamboga, mbegu za mahindi lishe, maharage lishe pamoja na ngwara, mbegu za viazi lishe pamoja na miche ya migomba iliyoboreshwa. Pia wamefundishwa mbinu mbalimbali za kilimo bora na ufugaji. Mradi umewapatia wanufaika jumla ya kuku 900 kwa kila kijiji, hivyo kugawa kiasi cha kuku walioboreshwa 111,600. Mradi umechimba jumla ya visima 55 kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa maji ya kumwagilia bustani za mbogamboga. Kumekuwa na mabadiliko makubwa ya tabia za ulaji, ikiwa ni pamoja na kuboresha lishe, kuzingatia makundi matano ya chakula na taratibu za unyonyeshaji bora.
Wateja yani utakuta wanakuja wengine wanasema tuchumie mboga na wachumia, na kuna wengine naweza nikazichuma siku hiyo nimeamua leo nichume nitembeze kwa majirani na wanawauzia, najipatia kipato. Faida ni nyingi kama nilivyosema mwanzoni, tunajipatia kipato na pia matumizi ya nyumbani kwa mama.
Ninaitwa Zipola Kaka wa kijiji cha Mlebe. Ni mlengwa wa huu mradi. Tunashukuru sana kwa kutuletea huu mradi. Tulikotoka ni mbali sana. Kijiji chetu kilikuwa hakina hata mboga. Tulikuwa tunazitoa Bugiri, hapa kwetu kulikuwa hamna. Lakini tumekuja kufundishwa jinsi ya kulima, jinsi ya kuzitumia. Halafu mwanzo walianza kutufundisha chini, baadaye kulingana na ukame wa kijiji chetu wakatubadilishia kwa sababu tulikuwa hatuna maji. Tukaanza kutengeneza bustani za vilindo. Bustani za vilindo zina faida nyingi. Kwanza tunatumia maji kidogo, tunapata mboga nyingi. Hata hivyo hazikomai kwa haraka na kutoa mbegu, ina maana zinaendelea kwa muda mrefu sana. Halafu pili, tulikuwa yani hatuna, kwa mfano kijiji kwetu kulikuwa hamna miti za matunda. Huu mradi umetuletea miti za matunda, tumepanda miembe, mipapai, hata mipasheni. Mimi toka nimezaliwa nilikuwa sijui mipasheni, nimeiona kupitia hili shirika. Kwenye mboga mboga tunatumia kwenye familia na tunauza, wakati mwingine tunaweka vibubu, tukiweka kwenye vibubu tunaweza tukanunua hata mifugo. Kwa mfano mimi niliuza mboga nikawa naweka hela kidogo kidogo kwenye kibubu, nikanunua nguruwe, Nilivyonunua nguruwe, wale nguruwe wakaendelea kuzaliana, wengine nauza na wengine bado naweza kufuga, wapo mpaka sasa hivi. Kwenye huu mradi nimepata vitu vingi, nimenufaika, nasomesha watoto na hata hivyo nimejenga nyumba.
Baada ya kupata elimu, baada ya kufundishwa na shirika la RECODA, tumebadilika. Faida tulioipata, tumeona kumbe bustani sio lazima ulime kwenye sehemu za chemchemu, kumbe hata sehemu kame unaweza ukalima. Alafu faida nyingine hiyo tulioipata ni tofauti na hizo mboga ambazo unanunua, sababu kuna mboga zingine huwa zinapigwa viuatilifu vya viwandani kama Chinese. Chinese huwa inashambuliwa sana na wadudu. Kwa hiyo mkulima wa bustani mara nyingi huwa anapulizia viuatilifu vya viwandani. Sasa kwa hiyo tunaweza tukauziwa hata kabla ya muda mwafaka wa kutumia hizo mboga. Kwa hiyo madhara ambayo nayo tungeweza kupata na tunaweza kupata ni pamoja na kutumia zile sumu. Lakini baada ya shirika kutufundisha, tumejianzishia bustani zetu, tunapata mboga zetu zikiwa salama, hazina viuatilifu vya viwandani, na kama zinashambuliwa na wadudu, basi tunatumia dawa za kienyeji ambazo ni majani ya miarobaini na pilipili. Basi hivyo vyote huwa tunachanganya na tuanga, tunapulizia mboga zetu na tunatumia, na hazina madhara kwa afya ya binadamu.
Mpaka sasa tumewafikia wanakikundi 45. Pia hao wanakikundi 45 pia wamewafikia kaya jirani 300 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea kufikia watu wengine zaidi katika kijiji chetu ili watu wote waenee na waweze kupokea huu mradi na pia waweze kunufaika zaidi. Kwa hiyo faida nyingine ni faida ya kupata mboga kila siku. Kwa mfano kama mayai. Zamani tulikuwa hatuli mayai, lakini sasa hivi tunatumia mayai kwa ajili ya mboga na kwa ajili labda, kwa mfano kama sina mafuta ya mboga na mayai, naenda kuuza mayai napata mafuta ya mboga. Na kama nilikuwa sina mafuta ya kujipaka watoto waende shuleni, naye pia naenda kuuza mayai napata pesa ile ya kununulia mafuta ya watoto nyumbani.
Mradi ulivyoanza kwa kweli hapakuwa na mwitikio mzuri, kwa sababu ilionekana kwamba kidogo ni mzigo, lakini baada ya kutoa mafunzo na kueleza umuhimu wa mradi, tukizungumzia haswa makusudi makubwa ya mradi kwamba ni kuondoa udumavu, jamii imebadilika. Kumekuwa na mabadiliko makubwa ya kupokea huu mradi kutokana na mafunzo na uhamasishaji ambao umefanyika tangu mradi ulivyoanza. Ulivyoanza ilionekana kwamba ni vigumu kufanya baadhi ya mambo, ikiwa ni pamoja na kutengeneza bustani za mboga, lakini pia ilikuwa inaonekana kwamba ni vigumu sana kufuga kuku walioboreshwa. Lakini baada ya mafunzo ya kutosha, kushirikiana na wahamasishaji na wawezeshaji, walengwa wa mradi wamefanya vizuri sana na wameweza kupokea wale kuku vifaranga wa siku moja, wamewatunza, wamekuwa, wameweza kuwapa chanjo, wameweza kuwatibu magonjwa mbalimbali, na hii imewafanya kufikia mahali ambapo hata sasa hivi wanaweza kuwageza kuku wenyewe kutoka kwa wale ambao wanatoa vifaranga ambao wameboreshwa. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kweli watu wamepokea mradi vizuri na inaonekana kwamba yako mabadiliko makubwa ukilinganisha na kabla mradi haujaanza.